Kwa wale wapenzi wa tamthilia za Kitanzania, tamthilia nyingi sana zinatarajiwa kuanza hivi karibuni. Wapo mastaa ambao wamekwisha onyesha interest ya kufanya, kwa mfano Wema Sepetu, Irene Uwoya, lakini pia JB amekwisha shoot ile tamthilia yake ambayo itaanza kuonekana hivi karibuni. Sijui ni wapi, lakini nadhani imekwisha kamilika. Lakini kuna tamthilia nyingine inakuja tena ambayo inaitwa Sarafu, na hii ni tamthilia kubwa sana bila shaka kwa sababu ya watu ambao watahusika. Kwanza, mhusika mmoja wapo ni Elizabeth Michael Lulu, atakuwepo katika tamthilia hii. Na sasa nimefahamu kwamba pia Idris Sultan naye atakuwepo katika tamthilia ambayo imepewa jina la Sarafu. Jana Elizabeth Michael Lulu ameshare kipande kifupi cha video ama GIF katika Instagram ikionyesha wakiwa location ambapo Idris Sultan ameonekana amevaa kama nguo za jela hivi, alafu yuko na Elizabeth Michael Lulu kudhihirisha kwamba wako pamoja katika series hii. Lakini pia kuna siku ambapo Idris alipost picha akiwa amevalia hizo nguo za wafungwa na kuandika hashtag Sarafu. So sijui lini itatoka, itaanza kuonekana, lakini sasa hivi ipo katika ile hatua ya kushoot. Mwingine ambaye yupo katika tamthilia hii ni Natasha. Natasha mama yake Mona Lisa naye yumo katika tamthilia hii. Na ukiangalia mkusanyiko wa mastaa hao ambao wapo katika tamthilia hii inaonyesha kabisa kwamba hii kitu ni noma. Ni watu fulani wamejipanga nyuma ya pazia kuhakikisha kwamba wanaleta kitu kilicho bora zaidi. So tunasubiria kwa hamu. Lakini on other news ni kwamba leo siku ya tarehe 18 mwezi wa 10 ile kesi ya Lulu ndio inaanza kusikilizwa tena, na unafahamu kwamba Lulu anakabiliwa na kesi ya manslaughter ama kuua bila kukusudia. Hiyo ndio kesi ambayo inamkabili sasa hivi, kudaiwa kumuua bila kukusudia aliyekuwa mpenzi wake Steven Kanumba. Ilikuwa ni mwezi April mwaka 2012. So mashabiki wake bila shaka wameungana naye kuweza kumwombea ili mambo yaweze kwenda sawa. Kwa taarifa nyingi nyingine, subscribe hapa SNS.